Mathayo Mtakatifu sura ile ya 10 na ule mstari wa 16 na kuendelea, maandiko matakatifu yanasema: Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya jina langu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikirifikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Bwana yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Nimesoma maandiko haya ikiwa leo tarehe 4 mwezi wa 7 ni siku ambayo tunakwenda kuhudhuria kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aliyoshitakiwa na serikali, aliyoshitakiwa na mamlaka kwa kosa la kusema amesambaza taarifa za uongo. Mimi ninachotaka nikiongee hapa ni kwamba tangu nikiwa mdogo nilikuwaga siamini kama mwenye haki na mtu anayesimama kwenye haki, anayesimama upande wa haki, anayekemea uovu, anayepinga uovu kwa nguvu zake zote. Sikuwahi kufikiri kwamba mtu huyo anaweza akachukiwa na watu wote, anaweza akachukiwa na watu wote. Lakini kwa hiki ninachokiona ndipo nimejua kabisa kwamba dunia hii haihitaji watu wenye haki, inahitaji waovu tu ndio wanaotakiwa waishi katika dunia hii. Kwa nini nimeongea hivyo? Nimeongea hivyo nikiwa katika fikra ya mbali sana na huzuni kubwa sana kuona kwamba mtu kama huyu anayeitwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye amekuwa ni mtu ambaye akisaidia watu wengi sana, akipinga uovu kwa nguvu zake zote, akikemea dhuluma inayoendelea kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Mimi nilichokuwa nakijua na matazamio yangu, nilijua kabisa kwamba mtu kama huyo ndiye serikali itakayemweka karibu, ndiyo serikali inatakiwa imweke karibu na kumlinda kwa nguvu zote, kumlinda maeneo yote, ili aendelee kuhamasisha wema na kupinga dhulma na uovu. Lakini cha ajabu ambacho mimi nimejionea na kuja kuyaamini maandiko haya yanayosema kwamba nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote, ni kwa mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile. Ni jambo ambalo limeniacha kwenye mshangao na mpaka sasa hivi bado najiuliza, hivi ni kweli haya ninayoyaona yanayoendelea kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni ya kweli au niko kwenye ndoto bado sijaamka, niko usingizini? Lakini nikija nikikaa vizuri najua kumbe ni ya kweli. Ndipo nakuja naamini maandiko yanayosema kwamba nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Lakini haina maana kwamba watu wote watakuwa wakikuchukia, ila Biblia ilikuwa inamaanisha kwamba ni watu wale watakaokuwa wana maslahi mabaya na maovu, watakaokuwa wanatenda uovu, watakaokuwa wanaendekeza uovu, walioweka kwamba njia ya ubaya na kutenda uovu ndio ulaji wao, ndio njia yao ya kuishi. Watu hao hawawezi wakafurahishwa na mtu yeyote anayepinga uovu na dhuluma katika jamii na katika dunia hii. Na nimeshangaa sana, nimeshangaa sana. Nilibaki najiuliza, hivi kweli mamlaka na serikali Inaweza ikawa kinyume na mtu mwema. Nimekuja nimejionea katika taifa hili la Tanzania. Nimejua kabisa, mimi nilikuwaga siamini kabisa kwamba hivi serikalini wanaweza wakawepo watu wenye roho mbaya, wanaweza wakawepo watu wenye maslahi mabaya, watu wenye makusudi mabaya kwa watu wema, watu wenye makusudi mabaya na jamii. Nilikuwaga siamini kwamba wanaweza wakawepo watu hao, lakini nimejionea kwa mchungaji huyu. Kila nikikaa chini na kufikiria kwamba ina maana serikali haiuoni wema wa mchungaji huyu, haioni huu wema na namna anavyopambana kutaka kuwasaidia watu. Kilichokuja kunijulisha kwamba kumbe serikalini wapo watu waovu ni pale tulipokwenda. Kuna siku tulikwendaga kule polisi, tuliandamana kama kanisa la Kikosi Kazi kwenda kutoa shuhuda zetu kwamba jamani, huyu mtu ambaye mnamzungusha huku na kule, mnayemwambia afunge kanisa, aache kuabudisha, ametusaidia sisi tuliokuwa na tabia chafu. Walikuwepo vibaka ambao walikuwa vibaka, walevi, wavunja maduka ya watu, wameacha kwa kupitia mafundisho na mahubiri ya mchungaji huyu. Jibu tulilokutana nalo, aliongea OCD akasema kwamba mtaamkia mochwari, mtaamkia mochwari. Akasema maskari wanatujibu, wanatuambia, wanasema kwamba kazi ya kuachisha watu madawa ya kulevya, wizi na ujambazi sio kazi ya mchungaji, ni kazi ya sober house. Nilishikwa na butwa nilivyoyasikia majibu kutoka kwa maskari. Wanasema kazi ya kuachisha watu dhambi, ya kuachisha watu madawa ya kulevya, ya kuachisha watu ubakaji na wizi na ujambazi sio kazi ya mhubiri, sio kazi ya mchungaji, ni kazi ya sober house. Konyie tokeni hapa. Nilishangaa sana. Ndipo nilipokuja kujua kwamba hii dunia, uwe mwema unavyokuwa mwema, lazima utachukiwa tu. Kwa mimi niambie serikali na mamlaka kwamba tunakwenda kuisikiliza kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile leo mahakamani, na sijajua kitakachotokea huko, lakini niko tayari kupokea lolote lile, ila niwatahadharishe wote walio mstari wa mbele katika jambo hili la kumuumiza mchungaji Mbarikiwa, la kushinikiza mamlaka imtese na kumuumiza mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Natoa angalizo na onyo kwa wote ambao mtashiriki, ambao mnashiriki kwa namna yoyote ile, mchungaji Mbarikiwa ateswe, aumizwe na hata kuuawa. Mnakwenda kuingia kwenye historia ngumu, ngumu sana. Mnakwenda kuingia kwenye historia ngumu sana kuwahi kutokea katika taifa hili. Mtu ambaye amejianika hadharani, amejiweka wazi maisha yake, hana hila, hana chuki na mtu yoyote, hana chuki na mtu yoyote, yeye ana chuki na ubaya tu. Huyo mtu ndiye mamlaka, watawala. Mnapambana usiku na mchana, mnakaa vikao usiku na mchana. Tumfanyeje mtu huyu? Kumuumiza mtu huyu, mtu mwenye haki huyu. Mamlaka, serikali, mnaingia kwenye historia ngumu, mnaingia kwenye laana kubwa ambayo haijawahi tokea juu ya taifa hili. Mtu huyu amekosea nini? Amekosea nini? Kufichua uovu ndio kosa kwake. Nini maana ya demokrasia? Nini maana ya uhuru wa kujieleza? Kwa nini mnashinikiza? Kwa nini mnakandamiza uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuongea kwa watu? Watu wasiwe huru kuongea, kutoa dukuduku zao. Mnataka watu wafe kibudu, wafe na maumivu moyoni, wasiyatoe nje. Wakitoa maumivu walionayo nje, mnawaita ni wachochezi, mnawaita wanaleta taharuki katika jamii, mnawaita wanasambaza taarifa za uongo katika jamii. Mtu ambaye anajaribu kutoa dukuduku ili asife kibudu, huyo ndio mnayemuona mbaya. Mnataka wawepo ambao ni wanafiki, ambao wanakuwa wanaumia ndani ya mioyo. Msizani wa Tanzania walio kimya Ambao hawaongei maumivu ya ndani. Msizani kwamba hawaumii, wana maumivu ndani, ila wametulia tu. Ila wanapotokea wale watu wanaoongea maumivu yao, mnawakamata na kuanza kuwasumbua mahakamani. Mnataka kila mtu awe anasifia kila ubaya unaoendelea katika nchi, asiwepo mtu atakayeongea na kuishauri serikali. Mamlaka, serikali, mnaingia kwenye historia ngumu ya kuwatesa watu wa Mungu, na msizani mkimwangamiza au mkimpoteza Mbarikiwa Mwakipesile ndio mtakuwa mmeshamaliza hii vita. Watainuka watu hata ambao hamkudhania kwa ajili ya damu ya mtu huyu, kwa ajili ya damu ya mtu huyu watainuka watu ambao hamkuwadhania, hamkuwadhania. Mtabaki mnashangaa, nchi itaingia kwenye laana kubwa sana kwa ajili ya kumtesa mtu huyu aliyeonesha moyo wake, aliyeonesha mambo yake hadharani. Hana hila yote, hana maslahi yoyote na hiki anachokifanya, ila ana moyo wa dhati na uzalendo wa kweli ndani yake juu ya taifa hili na watu wake. Huyo ndo mnamuona mbaya, mbaya. Mbarikiwa leo ni mbaya kwa watawala, ni mbaya kwa serikali. Haina shida, timizeni ambacho mnataka ukifanya juu yake, kitimizeni tu, lakini mtakuja kuniambia, na haya maneno mtayakumbuka kwamba ni bora tungesikiliza ushauri wa watu waliokuwa napaza sauti, tusimuumize mtu wa Mungu huyu, tusimuumize mtu huyu, hana hatia, hana kosa juu ya taifa hili. Mnashupaza shingo. Sawa, tuende mbele tuone tutakakoishia, na nyie wenye maslahi hayo tuone mtakakoishia, na kutetea vyeo mnakotetea kwa ajili ya kumuumiza mwenye haki, tuone kama hivyo vyeo vitakalika. Hizo pesa mlizoahidiwa kwamba mkimfanyia mabaya huyu na kumpoteza mtapewa pesa nyingi sana, tuone hizo pesa kama zitanoga, kama zitalika, kama zitalika hizo pesa. Tuende mbele tuyaone haya yatakakoishia. Haina shida,